Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wafuasi wake kwenda ng'ambo ya mto Kedron, kwenye bustani akaingia huko yeye pamoja na wafuasi wake. Yuda naye aliyemtoa alipajua mahali pale, kwa maana Yesu alifika huko mara nyingi pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokwisha kupokea kikosi cha maaskari na watumishi waliotoka kwa makuhani wakuu na Wafarisayo, akaja huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia.
Mnamtafuta nani?
Wakamjibu,
Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia.
Mimi ndiye.
Naye Yuda aliyemtoa alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia, mimi ndiye, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
Mnamtafuta nani?
nao wakasema,
Yesu Mnazareti.
Yesu akajibu,
Nimekwisha kuambia kwamba mimi ndiye. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, acheni hawa waende zao.
ili litimizwe lile neno alilosema, hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Malkus. Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga alani mwake. Je, nisinywe kikombe alichonipa Baba?
basi kikosi na jemedali na watumishi wa Mayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Ana, maana alikuwa mkwewe Kaifa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Mayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata Yesu pamoja na mfuasi mwingine. Na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuwa ni mkuu. Akaingia pamoja na Yesu katika bewa la kuhani mkuu. Lakini Simoni Petro akawa akisimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi aliyejulikana na kuwa ni mkuu akatoka akasema na mwanamke mngoja mlango, akamleta Petro ndani.
Basi yule kijakazi mgoja mlango akamwambia Petro,
Je, wewe si mmojawapo wa wafuasi wake mtu huyu?
yeye anasema.
Si mimi.
Wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro alikuwa pamoja nao akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za mafundisho, habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nilisema wazi wazi mbele ya wote. Siku zote nilifundisha katika sinagogi na hekalu wanapokusanyika Wayahudi wote. Kwa siri sikusema neno. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia niliyoyasema. Bila shaka wanajua niliyoyasema.
alipokwisha sema hayo, mmoja wa watumishi aliyesimama karibu akampiga Yesu kofi akisema,
Wajibu hivyo kuhani mkuu.
Yesu akamwitikia.
Kama nimesema vibaya, ushuhudie huo ubaya. Bali kama nimesema vyema, mbona unanipiga?
Basi Ana akampeleka amefungwa kwa Kaifa kuhani mkuu. Simoni Petro akawa amesimama akiota moto. Basi wakamwambia,
Je, wewe si mmoja wa wafuasi wake?
yeye akakana akasema.
Si mimi.
Mmoja wa watumishi wa kuhani mkuu, jamaa wa yule aliyekatwa sikio na Petro, akamwambia.
Je, mimi sikukuona pamoja naye bustanini?
Basi Petro akakana tena, na mara jogoo akawika. Basi wakamtoa Yesu kwa Kaifa wakampeleka barazani. Sasa ilikuwa asubuhi, lakini wenyewe hawakuingia barazani ili wasitiwe najisi, wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema.
Mnaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
Wakajibu wakamwambia,
Kama huyu asingekuwa mtenda maovu, tusingemleta kwako.
Basi Pilati akawaambia.
Haya, chukueni ninyi mkamhukumu kwa sheria yenu.
Mayahudi wakamwambia,
Sisi hatuna ruhusa ya kumuua mtu.
ili neno la Yesu lipate kutimia alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilati akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia.
Je, wewe mfalme wa Wayahudi?
Yesu akajibu.
Unasema hivyo kwa nafasi yako, au ni watu wengine waliokupa habari yangu?
Pilati akajibu.
Ni Myahudi mimi, ni taifa lako na makuhani wakuu waliokuleta kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu.
Ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatolewa kwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu si wa hapa.
Hapo Pilati akamwambia.
Wewe mfalme basi.
Yesu akajibu.
Wewe unasema ya kuwa mimi ni mfalme. Nia ya kuzaliwa mimi na nia ya kuja ulimwengu mimi, ndiyo nishuhudie ukweli. Kila aliye wa kweli husikia sauti yangu.
Pilati akamwambia.
Ukweli ni nini?
Alipokwisha sema hivyo, akawaendea tena Mayahudi akawaambia.
Mimi sioni kosa kwake, lakini kuna desturi kwenu niwafungulie mfungwa moja kwa sikukuu ya Pasaka. Je, mwataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
Wakapiga tena kelele wote wakisema,
Si huyu bali Baraba.
naye Baraba alikuwa mnyang'anyi. Basi hapo Pilati akamtwaa Yesu akampiga mijeledi. Maaskari wakasokota taji la miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi jekundu. Wakaja mbele yake wakasema,
Salamu, Mfalme wa Wayahudi.
Wakampiga makofi. Basi Pilato akatoka tena nje, akawaambia.
Tazameni, ninamleta nje mpate kutambua ya kuwa sioni kosa kwake.
Basi Yesu akatoka nje amevaa taji la miiba na vazi jekundu, akawaambia.
Tazameni mtu.
Basi makuhani wakuu na watumishi walipomwona, walipiga kelele wakisema.
Msulubishe, msulubishe.
Pilato akawaambia.
Chukueni ninyi wenyewe mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kosa kwake.
Mayahudi wakamjibu.
Sisi tunayo sheria, na kwa kadri ya sheria amestahili kufa, kwa sababu amejidai kuwa mwana wa Mungu.
Basi Pilato aliposikia neno hilo, akazidi kuogopa. Akaingia tena barazani, akamwambia Yesu.
Umetoka wapi?
Lakini Yesu hakumjibu neno lolote. Basi akamwambia.
Husemi nami? Hujui ya kuwa nina mamlaka ya kukufungua na nina mamlaka ya kukusulubisha?
Yesu akamjibu.
Usingekuwa na mamlaka yoyote juu yangu mimi kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenipa mikononi mwako ana kosa kubwa zaidi.
Tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Mayahudi wakapiga makelele wakisema.
Wewe si rafiki wa Kaisari. Kila mtu ajifanyaye mfalme anamuasi Kaisari.
Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi kitini mahali palipoitwa Litostrotos, na kwa Kiyahudi Gabatha. Ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Mayahudi.
Tazameni mfalme wenu.
Wao lakini wakapiga kelele,
Muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Pilati akawaambia.
Je, nimsulubishe mfalme wenu?
Makuhani wakuu wakamjibu,
Sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Basi ndipo alipomtoa kwao asulibiwe. Wakamtoa Yesu wakampeleka nje. Akatoka akijichukulia msalaba wake kwenda mahali paliitwa fuvu la kichwa, kwa Kiyahudi Golgota. Ndipo walipomsulubisha na wengine wawili pamoja naye, upande huu na upande huu, na Yesu katikati. Pilati aliandika pia anwani, akaiweka juu ya msalaba. Iliandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Mayahudi. Basi anwani hiyo Mayahudi wengi waliisoma, maana mahali aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Nayo iliandikwa kwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Mayahudi wakamwambia Pilati,
Usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Pilati akajibu,
Niliandika, nimeandika.
Basi maaskari walipokwisha kumsulubisha, wakatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kila askari fungu lake, na kanzu. Na kanzu ile haikuwa na mshono, kwa maana imefumwa nzima toka juu. Basi wakaambiana,
Tusipasue, afadhali tuipigie kura, na hivyo kuamua itakuwa ya nani.
lipate kutimia andiko lisemalo, waligawiana mavazi yangu na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda. Wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake, Maria wa Kleofa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake,
Mama, tazama
Akamwambia mfuasi,
Tazama mama yako.
na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yote yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema,
Naona kiu.
palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa siki, nao wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya mwanzi, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kupokea siki akasema,
Yametimia.
akainamisha kichwa, akatoa roho. Basi Mayahudi, kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio, kusudi miili isikae msalabani siku ya Sabati, kwa maana siku ile ya Sabati ilikuwa kubwa, wakamwomba Pilato miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari wakaja wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hata walipomfikia Yesu, wakimwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja akamchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli. Naye anajua ya kuwa anasema kweli, mpate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka ili andiko litimie, hamtamvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimathea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuwaogopa Mayahudi. Pilato akakubali. Naye akaja akauchukua mwili wa Yesu. Na Nikodemo yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, Akaja vile vile na ratili 100 za manemane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi wakautwaa mwili wa Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake. Ndipo walipomzika Yesu, kwa kuwa kaburi lile ni karibu, na ilikuwa siku ya kuandalia Pasaka.
Injili ya Bwana.
Sifa